Sikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio ya shirika nchini Tanzania. Mimi ni Martha Saranga. Urusi imeikosoa vikali ziara ya Washington ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ikishutumu Marekani kwa kupigana vita visivyo vya moja kwa moja dhidi yake. Katika ziara hiyo, Rais Joe Biden ameahidi kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.85 msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mfumo wa juu wa makombora kusaidia kulinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Moscow inasema jambo hilo linaweza kuifanya vita hiyo kuendelea kwa muda mrefu zaidi. Zaidi na David Nkya.
Balozi wa Urusi nchini Marekani amesema vitendo hivyo vya uchochezi vitasababisha kuongezeka kwa madhara makubwa. Anatoli Antonov ameviambia vyombo vya habari vya serikali ya Urusi kwamba Moscow inajaribu kuwa mvumilivu kwa kiwango cha juu, lakini mazungumzo ya kupeleka mfumo wa makombora ya Patriot huko Kiev yanaweza kuibua wasiwasi mwingine. Makombora ya Patriot yanatajwa kuwa na uwezo mkubwa na yenye gharama kubwa pia. Ikulu ya White House inasema itasaidia kuwalinda raia wa Ukraine dhidi ya mashambulizi ya kiovu ya Urusi kwenye miundombinu muhimu ya Ukraine. Moscow inasema kwamba hakuna wito wa amani ulioonekana wakati wa safari ya Rais Zelensky mjini Washington, huku msemaji Dmitry Peskov akielezea hii kama thibitisho kwa Marekani kwamba ilikuwa ikipigana vita visivyo vya moja kwa moja na Urusi. Katika mkutano na waandishi wa habari wa Urusi, Rais Vladimir Putin amesema utoaji wa makombora hayo ya Marekani kwa Ukraine utaongeza zaidi na zaidi mzozo huo.
Что касается патриотов, это достаточно.
Kuhusu Patriot, ni mfumo wa zamani kabisa na haufanyi kazi kama tuseme mfumo wa S-300 wa Urusi. Lakini hata hivyo, wale wanaotukabili wanasema hii ni silaha ya kujihami. Sawa sawa, tutafanya tu. Weka akilini, daima kutakuwa na dawa. Kwa hivyo watu wanaofanya hivi wanafanya bure, ni kurefusha mzozo, hivyo tu.
Это просто затягивание конфликта. Вот и все.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya. Kwa kawaida mwaka unapoelekea kuisha, watu wengi huwa na hamu kubwa ya kwenda kujumuika na wapendwa wao kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Tofauti na miaka iliyopita, watu wanaosafiri msimu huu jijini Dar es Salaam wamekumbwa na adha ya kukosa usafiri kwa muda kutokana na idadi ya wanaosafiri kwenda mikoani kuongezeka. Mwandishi wa BBC Fatma Abdalla alitembelea kituo cha mabasi jijini Dar es Salaam na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Sikukuu za mwisho wa mwaka na adha ya usafiri nchini Tanzania ni chanda na pete. Hapa nipo katika stendi moja ya mabasi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, stendi ambayo magari yanayoenda mikoani yanapishana na safari huanzia papa hapa. Abiria wanahaha kutafuta usafiri wa kwenda makwao.
Hawa tuandikie spidi bwana vizuri, wanaandika kama hawaoni bwana. Hapa tunaona namba ngapi?
Jacqueline Masha alidamka hapa tangu alfajiri ili kuwahi tu usafiri wa kwenda nyumbani, lakini amelazimika kusubiri usafiri kwa zaidi ya masaa 8.
Safari itakiwa ianze saa 3.
Saa 3. Na mpaka sasa hivi hamjaanza safari.
Ya, magari ni ya shida, watu ni wengi kama unavyoona. Kwa hiyo tunasubiria gari nyingine itoke Morogoro ndio ije tuondoke.
Licha ya kituo hiki kuhudumia mabasi karibu 3,000 kwa siku, wakati huu wa mwisho wa mwaka kinaonekana kuzidiwa. Lakini kwa nini watu wengi wanasafiri sana msimu huu wa sikukuu?
Huu msimu wa sikukuu mara nyingi watu wanatoka jiji la Dar es Salaam kurudi kwao kwa ajili ya kwenda kwa sikukuu na familia zao, wazazi wao, kwenda kukutana na familia, kwa sababu tumetoka katika utafutaji mkoani, tumekuja mkoa mwingine, kwa saizi ni wajibu kwenda kufahamiana, kuangalia familia zetu zinaendeleaje.
Lakini siku za hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na ugumu wa maisha. Je, hili linakuwa kikwazo katika msimu huu wa sikukuu?
Kwa kweli hapa sikukuu hii kwanza maisha yamekuwa ni magumu, lakini ndo kama hivyo watu tunasafiri. Sasa tunakutana na familia, tunajadili tufanye kitu gani katika familia. Kuna vitu vya kupanga mipango, mwaka unaisha. Je, kama wazazi tutawafanyia kitu gani? Ndio hivyo, ndio kitu kikubwa huwa tunaendaga nyumbani.
Hata hivyo, sio wote wanaliona kuwa ugumu wa maisha ni kikwazo cha kusafiri. Vincent Matthew anasema sherehe bila kwenda mkoani sio sherehe.
Yaani mtu anayesema ugumu wa maisha, kwa maana hakuna ugumu wa maisha, ila ni mwenyewe ni juhudi yako tu na akili zako basi. Yaani siku zote ni pagumu ila mwenyewe tu katika mipangilio yako unapoona maisha yako hivi, kwa natakiwa na wewe kama ulikuwa na matumizi mengi inabidi uyabalansie.
Kwa miongo kadhaa sasa, imekuwa kawaida kwa watu hasa kutoka jiji la Dar es Salaam kusafiri mwishoni mwa mwaka kujumuika na familia.